Dozen Selection.
Ana mwenye msuli wanitonde la manino ukifa kazi yake Mola ashasemaga nani Madi. This is Get to Know, mimi ni Danzo, karibu sana. Na hapa stori zangu na ripoti zangu zinatokea live and direct kutokea hapa Shamo Tower, floor number 2, and we are talking about ofisi ya Dozen Selection. So karibu kwenye Get to Know, na nataka kupiga story kuhusiana na Moni Centrozone. That's why nimeanza na mistari yake na nini, you can see that. So actually Moni Centrozone hayupo Bongo hapa for like a month, unajua yuko South Africa, na pengine hii inaweza ikawa ni safari ya Moni Centrozone kwa mara ya kwanza kutoka nje ya East Africa. So ilibidi nimuulize Moni, nipige naye story, nimtafute nini kimempeleka South Africa na nini. Ameniambia ni kuhusiana na muziki, plus pia nilikuwa nikiona kupitia Instagram page yake akiwa anaonyesha jinsi ambavyo amekuwa akifanya movement zake kipande kile pale, amekutana na Mesen Selekta. So of course nilitamani kujua ni kipande kile kiko vipi, Mesen Selekta walivyokutana, how was the vibe and all that. Malume.
Yeah, safari yangu ya kuja South Africa imekuwa na mambo mengi kwa sababu nimekaa zaidi ya mwezi na nafikiri nimerekodi, nimeshoot video, nime link up, nimeenda sehemu kwa sababu kujumlisha mwezi wa 6 pia ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu, umeelewa? So kulikuwa kuna mambo mengi, have a good time, lakini most of the time nadhani umeona tumefanya session tofauti tofauti kuanzia Johannesburg mpaka Durban. Pia jana nilikuwa niko na Mesen Selekta, yuko huko anafanya production amazing sana, na tunamjua mmoja wa producer mkubwa kwetu ambaye ameinspire kizazi cha maproducer wengi ambao sasa hivi wanafanya vizuri. So ilikuwa amazing pia kukutana na Mesen, something big is going on, umeelewa? Na yeah, kama nilivyokuambia, videos, interviews, session, yani kuhusiana na muziki, vitu vingi sana ambavyo vimefanyika toka nimekuja huku.
Okay, I can see that movement. Sema Moni, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao tulikuwa tunalalamikia kuhusiana na kwamba muziki wetu pengine wa hip hop kutokea hapa Bongo hauvuki sana mipaka kwenda huko mbele sana ya East Africa, huko South Africa. Vipi kuhusiana na hip hop ya Bongo hapa na jinsi ambavyo unaiangalia na hip hop ya South Africa na jinsi ambavyo umekutana na wasanii? Plus natamani kujua baada ya kukutana na Mesen Selekta, ilitokea kupata nafasi ya kufanya kazi?
Speaking of hip hop music, nilivyogundua kwa South Africa, naweza kuona kwamba hata wasanii wa hip hop South Africa wanakutana na ile struggle the same ya kuhustle, umeelewa, kuweza kufika kwenye mainstream, sababu unajua nchi ni kubwa, na nilichogundua mara nyingi, nilichogundua huku bado kuna mfumo wa lebo, yani zile record label ambazo wasanii wengi ni wakali lakini hawana nguvu kama mpaka wakiwa kwenye lebo. Kwa wasanii wengi naona wanatoka kwenye lebo, ni baadhi ya wasanii wachache ambao nawaona wametoka wenyewe kama wenyewe bila kuwa na lebo. Hiyo ndio tofauti ya kwanza niloiona. Pili, the struggle is real kweli, na kama unavyoona kama Tanzania tunavyofanya kazi kwa bidii, lakini it comes out kwamba impact yao when vitu vinavyo opportunity ni kubwa pale muziki unapokuwa umefanya vizuri, umeelewa? Na sasa unaona South Africa after here, unajua zile consideration kubwa kutoka hapa ni kwenda labda Marekani au kwenda London au kwenda wapi. So exposure na the way mambo yanavyokubali muziki unavyokuwa umehit ina change ile game, ina change faster, tofauti na Tanzania kwamba tunafanya kazi nyingi sana mpaka kupata mabadiliko, kufika hata hatua labda ya kununua gari au kufika hata hatua labda tu ya kufanya kitu fulani kidogo cha maendeleo, umeelewa? Lakini huko hustling yao when it pays off, naiona kama ina thamani, una muziki una thamani, bado wanauza album, umeelewa? Bado serikali ina support, kuna movement, kuna vitu vingi vinafanyika. So tofauti na kwetu ambako tunatumia nguvu kubwa sana, lakini matokeo yanakuwa hayaendani na kazi tunayofanya. Kama nilivyokuambia, Mesen Selekta is got big stuff going on, ana connections zake, ana wasanii wengi, kuna mataifa tofauti tofauti na record na production is so amazing. Na nilikuwa naye jana, session mbili zimefanyika jana, na bado today tena najua kutoka kuna session nyingine ambayo lazima tuonane naye, tumepanga kuonana naye. So Mesen yuko huku muda mrefu na anafanya movement kubwa, so it's so amazing.
Ai, alright Malume, tutaendelea kupiga stories mob. Sikiliza, kwa South Africa ndio inafanya tusiwasiliane. This is Get to Know all the way from Dozen Selection. Mimi ni Danzo, behind the camera fahamika kama Pidi. Tutaendelea kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu for more details.